Point ni zaidi ya habari.
Habari za asubuhi mtazamaji wa nPoint, karibu tena katika dondoo za magazeti asubuhi hii ikiwa ni Ijumaa ya tarehe 28 Oktoba 2022. Karibu tupitie pamoja hapa magazeti ya leo katika kurasa za mbele na zile kurasa za nyuma za kimichezo na burudani ili kujua nini ambacho kimeandikwa hii leo. Mimi naitwa Mbonea Daniel, tafadhali kuwa nami mpaka pale ambapo nitakuwa nahitimisha dondoo hizi za magazeti asubuhi hii. Kwanza tuangalie gazeti la Nipashe ambalo lenyewe limeandika mgao maji watikisa, ruksa wenye visima kufanya biashara. Utasoma katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe. Lakini wauawa wakipora fedha za vikoba, utasoma hapo pia katika ukurasa wa 25 wa gazeti hili la Nipashe. Lakini Chadema yatoa neno maridhiano na Rais Samia, utasoma katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe. Nabi andaa silaha kuwavaa Watunisia, utasoma katika ukurasa wa 32 wa kimichezo na burudani hii leo katika gazeti hili la Nipashe. Habari ambazo zimepewa uzito katika gazeti la Nipashe kwenye ukurasa wa mbele, lakini tuangalie gazeti la Mwananchi ambalo lenyewe limeandika Lissu afichua udhaifu uliopo, utasoma hapo. Lakini CCM yanoa panga kufyeka makada. Haya, tusoma pia hapo katika gazeti la Mwananchi. Wengi waweka ziara ya Samia China, wengi waweka matarajio hapa. Wapi? Pata nakala yako ili uweze kujua ni matarajio gani ambayo yanazungumziwa hapo. Lakini serikali yabeba mzigo wa deni la shilingi 2.4 trilioni TANESCO, tusoma katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mwananchi. Lakini kilio cha maji safi cha tikisa kila kona. Haya, tusoma pia hapo katika gazeti hili la Mwananchi. Tukiachana na Mwananchi, tuangalie Habari Leo ambalo wenyewe limeandika Rais Samia kufungua ukurasa mpya China. Serikali yaeleza umuhimu ziara yake wiki ijayo. Dr. Mwinyi ampongeza Rais Xi. Haya, utasoma pia katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili la Habari Leo. Mchujo CCM wa hamia mikoa taifa, utasoma hapo pia. Lakini walimu 919 wafukuzwa kazi, utasoma pia hapo katika gazeti hili la Habari Leo. Tanzania yakopeshwa bilioni 310 za mifumo NIDA na ardhi. Haya, utasoma katika ukurasa wa 3 pia wa gazeti hili la Habari Leo. Zanzibar Leo wenyewe wameandika Dr. Mwinyi ampongeza Rais Xi Jinping. Utasoma pia hapo katika gazeti hili la Zanzibar Leo. Lakini China yaombwa kusaidia sekta ya habari Zanzibar. Utasoma hapo katika gazeti hili la Tanzania Leo. Mbinu mbichi walioomba uongozi CCM kujulikana leo. Utasoma hapo pia katika gazeti la Zanzibar Leo. Uhuru wenyewe wameandika malipo kwa waliogushi vyeti, Rais Samia akosha wengi. Tutasoma hapo katika gazeti la Uhuru. Lakini kamati kuu ya CCM kukutana leo Dodoma. Tutasoma hapo katika gazeti hili la Uhuru. Benki ya NMB yaibuka kinara Afrika masuala ya kijinsia. Utasoma katika ukurasa wa 7 pia wa gazeti hili la Uhuru asubuhi hii ya leo. Majira wenyewe wameandika wafunguka uamuzi wa Samia vyeti feki, wafanya kazi wanasiasa wa upinzani wanasema ameonyesha sura ya kibinadamu. Ni kwa kuruhusu waliofukuzwa kazi kwa kugushi walipwe. Haya, tusome pia hapo katika ukurasa wa 7 wa gazeti la Majira asubuhi hii. Lakini DAWASA yatakiwa kushirikiana na wenye visima kipindi cha ukame. Tutasoma katika ukurasa pia wa 7 wa gazeti hili la Majira asubuhi hii. Wagombea CCM matumbo joto, utasoma hapo katika gazeti hili la Majira kujua kile ambacho kimeandikwa hapo katika gazeti hilo. Lakini Tanzania Leo wenyewe wameandika Korea yaipa Tanzania mkopo wa shilingi bilioni 310. Utasoma hapo, utaboresha upanuzi mfumo wa utambuzi NIDA. Lakini kasi usajili vitambulisho vya taifa kuongezeka. Utasoma katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Tanzania Leo. Trilioni 2 kufanya mageuzi sekta ya mifugo.
hapa nchini. Lakini mashamba darasa kuanzishwa katika halmashauri 100, utasoma pia hapo. Kaya 255 kupisha hifadhi shamba la Sao Hill Iringa. Rais Samia aagiza wenye sifa walipwe fidia. Utasoma katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Tanzania Leo kujua kile ambacho kimeandikwa hapo katika gazeti hili la Tanzania Leo asubuhi hii. Tanzanite wenyewe wameandika Korea yaipatia Tanzania mkopo wa shilingi bilioni 310. Habari utasoma katika ukurasa wa 4. Lakini walimu 919 wafukuzwa kazi, ni habari ambayo pia imeandikwa hapo katika gazeti la Tanzanite. Wamachinga wenyewe wameandika waliobeza daraja Wami limeisha. Waziri Mbarawa aruhusu magari kuanza kutumia. Lakamilika kwa shilingi kwa asilimia 96. Madereva waaswa kulitumia kwa uangalifu. Haya, tusoma pia hapo katika gazeti la Wamachinga. Lakini mkopo wa shilingi bilioni 310 kuboresha NIDA ardhi ni habari ambayo pia imerudiwa katika gazeti hili la Wamachinga ikiwa imepewa uzito na kuandikwa katika magazeti mengi ya hii leo. Lakini CCM kupitisha chekecheo la uongozi ngazi ya mikoa na taifa Oktoba 28 mpaka na Oktoba 29 kule Dodoma. Haya, tusome pia hapo kujua kile ambacho kimeandikwa katika gazeti hili la Wamachinga. Gazeti la Mwanahabari wenyewe wameandika Tanzania kupokea mkopo nafuu kutoka Korea, tutasoma hapo. Lakini Bundi aendelea kuzonga NCCR Mageuzi. Serikali ya saini shilingi bilioni 98.2 kuboresha huduma za afya nchini Tanzania. Lakini mkutano mkuu wa mchujo CCM ni habari ambayo pia imerudiwa hapo katika gazeti la Mwanahabari, utaisoma pia hapo. Sita mbaroni tuhuma za mauaji maofisa wa uhamiaji Geita, utasoma pia katika gazeti hili la Mwanahabari. Raia Mwema wenyewe wameandika Kinana atema nyongo, Askofu Shoo amunga mkono, adai rais anakwamishwa na wanaomzunguka. Haya, utasoma katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Raia Mwema. Lakini Mbatia amdai 30 bilioni 3 amburuta mahakamani akimlalamikia kumchafulia jina. Haya, utasoma pia hapo katika gazeti la Raia Mwema habari hiyo kujua kwa undani kile ambacho kimeandikwa hapo. Lakini wananchi waua jambazi bastola kiunoni, utasoma katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Raia Mwema. Hifadhi ya Ruaha nayo yachomwa, utasoma katika ukurasa wa 3 pia wa gazeti hili la Raia Mwema asubuhi. Tanzania Daima wenyewe wameandika Lissu, Mnyika, Heche wamrarua Zitto Kabwe, utasoma hapo katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Lakini wafugaji wadaiwa kumuua mwalimu, baba muuza afariki kwa pombe yake mwenyewe. Haya, utasoma pia hapo kuweza kujua kwa undani zaidi katika gazeti hili la Tanzania Daima. Tukiangalia katika habari za michezo na burudani kwenye magazeti ambayo yametufikia asubuhi hii, tukianza na gazeti hili la Raia Mwema lenyewe limeandika Yanga Sports Club wawavutia kasi wa Tunisia. Haya, utasoma pia hapo kuweza kujua kilichoandikwa kwa undani zaidi kuhusiana na habari hiyo. Lakini Mchengerwa lazima tushiriki kombe la dunia, utasoma katika ukurasa wa 19 wa gazeti hili la Raia Mwema kwenye habari za michezo na burudani. Gazeti la Mwanahabari kwenye michezo na burudani lenye limeandika Simba Sport Club yashindwa kuchomoka kwa Azam. Utasoma hapo kujua kwa nini Simba Sport Club ameshindwa kuchomoka kwa Azam. Ni habari ambayo imeandikwa hapo, pia utaisoma kwa kina zaidi kuweza kujua kile ambacho kimeandikwa hapo. Klabu ya Yanga ya mwajiri Abdulaziz Kipanduka, utasoma pia hapo katika gazeti la Mwanahabari kwenye habari za michezo na burudani. Wamachinga wenyewe wameandika kwenye habari za michezo na burudani, Simba yafumuliwa, Simba yafumuliwa mshono na Azam, habari ambayo imeandikwa hapo katika gazeti la Wamachinga kwenye habari za michezo na burudani. Dimpoz atangaza ujio wa albamu yake ya kwanza, ni habari ambayo imeandikwa hapa kwenye michezo na burudani kuhusiana na albamu Ya kwanza ya Dimpoz. Saido Ntibanzokiza ahidi kufanya makubwa Geita Gold. Haya, utasoma pia hapo katika gazeti la Wamachinga kwenye habari za michezo na burudani hii leo. Lakini tukiangalia Tanzanite kwenye michezo na burudani, wenyewe wameandika mwanamfalme apeleka kilio Msimbazi. Haya, utasoma pia hapo kwa kina zaidi kile ambacho kimeandikwa hapo katika gazeti la Tanzanite kwenye michezo na burudani. Zanzibar Leo kwenye michezo lenyewe limeandika mradi ujenzi viwanja vya michezo kugharimu shilingi bilioni 3.5. Utasoma hapo kujua kile ambacho kimeandikwa hapo. Lakini Simba Queens yapokewa vyema Morocco. Utasoma hapo pia kujua kile ambacho kimeandikwa hapo katika gazeti hili la kwenye habari za michezo na burudani kwenye gazeti la Zanzibar Leo. Lakini Champion lenyewe limeandika Morrison akinukisha Yanga Sports Club. Utasoma hapo. Simba Sports yaonja uchungu wa mwiko. Utasoma pia hapo katika gazeti la Champion kwenye habari za michezo na burudani. Feitoto atoa kauli nzito Yanga. Utasoma hapo pia kujua kauli ya Feitoto hiyo ambayo ameitoa kwa Yanga. Mpaka kufikia hapo mimi nafika tamati ya asubuhi hii katika dondoo za magazeti. Tafadhali pata nakala yako ili uweze kujua kile ambacho kimeandikwa katika magazeti ya hii leo. Lakini ni kuombe tu ya kwamba usisahau kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa jina la npointtz, lakini YouTube ni nPoint. Mimi naitwa Mbonea Daniel, nikutakia asubuhi njema na siku njema pia kwako. Hadi wakati mwingine.